Akizungumzia matukio yaliyotokea wakati wa sikukuu ya Krismasi, kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa tukio la kwanza lilitokea katika kijiji cha Kagoma wilayani Muleba ambapo mtoto huyo alitumwa na shangazi yake aliyekuwa akiishi naye kwenda kuvuna maharage kwa ajili ya mboga, lakini hakurejea hadi maiti yake ilipokutwa katika kichaka na mzee Tryphon Katabalo aliyekuwa akichunga mbuzi.
Ni kwamba siku hiyo alimtuma ili aende shambani kuchuma maharage kwa ajili ya mboga. Huyo mtoto hakurudi, na baada ya kutorudi, shangazi yake alitoa taarifa katika uongozi wa serikali ya kijiji hicho, na jitihada za kumtafuta zilishindikana kwa siku zote hizo, na kwamba kazi hiyo walifanya bila ya kutoa taarifa polisi. Walikuwa wanatafuta familia pamoja na uongozi serikali ya kijiji.
Kuhusu tukio la pili, Kamanda Malimi amesema kuwa mtembea kwa miguu Pauline Karugila, mkazi wa mtaa wa Bugombe katika manispaa ya Bukoba, amepoteza maisha baada ya kugongwa na chombo cha moto ambacho hakijafahamika kama ni pikipiki au gari, na kuwa tukio la tatu, Joan Jafet mwenye umri wa miaka 38 alifariki dunia na mwili wake uligundulika kando kando mwa njia katika kijiji cha Nakatunga wilayani Ngara, na kuwa mtuhumiwa wa mauaji hayo Jeremia Jafet anashikiliwa na polisi.
Marehemu aliondoka nyumbani kwake siku moja kabla ya tukio hili, kwa maana ya tarehe 24, akaenda kunywa pombe kama kawaida, kwamba alikuwa na kawaida ya kutoka kwenda matembezi kwa ajili ya kujiburudisha na pombe, lakini kwa mujibu wa maelezo ya mke wake kwamba alikuwa ameshatengeneza tabia ya kutotoa taarifa hata nyumbani kwake, na alikuwa akitoka anaweza akarudi au asirudi. Kwa hiyo mke wake hakuona cha ajabu siku hiyo mume wake kutorudi.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.